Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi chetu cha OJD Graphics. Leo tunaenda kutengeneza logo kama hiyo unayoiona. Hii ni logo yangu ambayo naitumia. Kwanza nitaanza ku create document mpya ambayo ina 800 kwa 800 pixels, then nitaweka resolution 172 na vingine kama ulivyoviona hapa. Baada ya hapo nitaandika maneno yangu ambayo nimeandika pale OJD, then nitaandika hapo OJD. Baada ya hapo nitayakuza maneno yangu, nitayakuza katika ukubwa fulani ambao nahitaji utokee. Nitayakuza katika ukubwa fulani kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo nitayakuza katika ukubwa huo. Baada ya hapo nitataka kuyakata sasa. Nitachora duara langu katikati hapa. Duara langu nitalichora kutumia ellipse tool. Then nitalisogeza katikati ya maumbo yangu kama hivyo unavyoona. Nitalisogeza katikati kabisa ili liweze kukaa vizuri. Nitalikuza, nitaliadjust katika engo nzuri ili nikikata niweze kukata vizuri. Baada ya hapo sasa nikishamaliza nitaliduplicate ili umbo langu, control J then control T. Baada hapo ili control ambayo nimeduplicate nitaishusha chini kidogo kama hivyo, nitalipandisha juu, alafu nitalibadilishia rangi. Ngoja nilibadilishie rangi hapa ili uweze kutofautisha, ujue kama hapa kuna maumbo mawili. Umeona ile umbo langu la juu lina rangi ya orange, then la chini lina rangi nyeusi. Umeona hilo umbo nitaliselect then nitalishusha chini, ili huu weusi uonekane kwa juu kidogo au kwa chini hivyo kama unavyoona. Then baada ya hapo nita select, nitalipunguzia opacity ili niweze kuona umbo langu la ndani kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo nita select ya maumbo yangu yote mawili, au nita select kwanza umbo langu la jeusi la chini, then nalo nitali adjust kidogo kulileta chini. Pia nitalisogeza nje kidogo ili kupata ile curve nzuri ambayo nahitaji ipatikane katika logo yangu. Kwa hiyo nitalisogeza chini kidogo kama hivyo katika position hiyo ambayo unaiona. Then nita select maumbo yangu yote mawili, nitakuja hii sehemu imeandikwa layers, then nitakuja hapa kwenye combine layers, nitaliweka ile umbo langu juu kwanza hii jeusi, then nita select yote mawili, hakikisha hili umbo jeusi liko juu, then nita select mambo yangu yote mawili. Baada ya hapo nitakuja kwenye layers, then nitakuja kwenye combine layers, then subtract from shape. Nita subtract hapo, nita click hapo subtract. Nikisubtract utaona umbo langu limekatika, limebaki ile sehemu yangu ya juu ambayo nilikuwa naihitaji kama hivyo. Naiona hiyo shape ambayo ndio niliyokuwa na ihitaji. Kwa hiyo hata ukirudi pia nitafuta sasa, nitaanza kufuta ile sehemu ambayo nahitaji kuwe kuna uwazi. Kwa hiyo nitaikuza umbo langu lisogee katika screen vizuri, liwe kubwa ili niweze kupata curve nzuri. Baada hapo na hii curve yangu ya hapa chini nitai adjust katika umbile fulani ili niweze kupata ile smooth curve. Then nitakuja katika hii sehemu imeandikwa eraser tool. Nitakuja katika eraser tool, nitahakikisha nimeselect maneno. Nitahakikisha umeselect maneno, uselect ili umbo lako la juu. Then nita rasterize layer, nita click, utaniambia ni rasterize, nitabonyeza okay. Then nitakuja katika haya maneno, nitakuja katika hii eraser tool, nitaanza kufuta kulingana na huu mstari wangu uliopita juu. Kumbuka huu mstari wangu wa juu ndo guide. Kwa hiyo nita reduce size ili nisifute kwa size kubwa. Then nitaweka hardness kwa kiasi kadhaa, then nitaanza kufuta katika umbo langu katika vipimo sahihi. Chukua muda wako kufuta taratibu Huo mstari ambao umepita juu hapo ndio mstari ambao una kuguide au ndio mstari ambao unaniguide mimi. Kwa hiyo nitafuta kulingana na huu mstari wangu, usifute sana wala usifute kidogo sana, hakikisha unafuta wastani ili ule mstari wako au logo yako ionekane vizuri. Chukua muda wako kufuta vizuri kabisa ukiwa accurate, ili uepushe epushe mawimbi mawimbi katika maneno yako. Kwa hiyo mimi hapo nitakuwa nafuta taratibu kama hivyo, nikikosea narudisha, nafuta tena taratibu vizuri kabisa, ili niende sawa na mstari wangu ambao umepita juu ya maneno yangu ambayo nayataka kutengeneza logo. Kwa hiyo nitatengeneza kama hivyo. Nitafuta kama hivyo vizuri kabisa, nitahamia katika ile tadi ambayo ni ya pembeni huku, then pia nitafuta kwa uzuri katika ukubwa fulani. Ukikosea uweza tu control D, unaanza tena kufuta mwanzo vizuri kabisa katika ukubwa fulani. Nitafuta tafuta vizuri kabisa, nitafuta vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Then nitarudisha tafiti katika screen, tunaona nimefuta vizuri. Sasa basi nitalichukua hii umbo langu la chini, ili umbo langu kama mstari, nitalishusha chini kidogo, nitaliselect control T, then nitalishusha chini kidogo, au nita take move tool alafu tena nitaliselect pale, nita select move tool alafu baada hapo nitalishusha chini. Umeona limekuwa kubwa duara langu, kwa hiyo nitalipandisha juu, nita select control T, then nitaliadjust katika sehemu nzuri ambayo mimi nahitaji. Nitachukua muda wako na wewe kutengeneza kitu kizuri. Nitaliadjust, nita control T, then nitaliadjust mimi katika position ambayo ninahitaji ili iweze kufanana na ile logo yangu ambayo nimekuonyesha mwanzo. Kwa hiyo nitaonyesha hapo vizuri kabisa, then nita hakisha huku katika layer yangu hii ya chini nita unlock kutoa kaa. Baada ya hapo nita select katika hii sehemu imeandikwa object selection tool, nita select then nitaenda kwenye magic tool. Baada ya hapo nita click ili umbo langu la chini, then nitakuja katika hii sehemu imeandikwa magic, nita click. Umeona nikiclick hiyo sehemu itajichora, then nitakuja katika hii sehemu imeandikwa tengeneza via copy. Hapa nataka kutenganisha umbo langu la juu na umbo langu la chini. Nita select tena. Hakikisha kabla huja select una click kwanza ile umbo kwa kutumia selection tool, then unakuja katika magic selection tool ndio una select kama mimi unavyoona, na select kwanza pale juu, then nakuja kuselect kipande cha chini cha umbo. Baada ya hapo sasa unakuja kuselect magic selection tool kama hivyo, then nakuja kutengeneza layer via copy. Utaona maumbo yangu ya chini yamejitengeneza, kuna layers mpya hapa pembeni kama unavyoona zimejitengeneza. Kwa hiyo nitazigroup hizi layer zangu na hii layer yangu pia nita image hii layer yangu nita image, then nitazibadilishia color. Nimeziselect zile layer zangu zote tatu na ile yangu ya mstari nataka ziwe layer umbo moja, sababu nitazipa rangi moja, then nitaziselect kama hivyo. Unaona, yani nilichofanya hapo, nilichukua zile layer zangu tatu mpya nikaziselect, then nika merge na ile mwanzo yangu, then nikafanyaje, nikabadilishia color. Baada ya hapo sasa hii upande wangu wa juu pia nitaubadilishia color. Kwa hiyo sasa nitakuja nitauselect ile layer yangu ya kwanza kabisa ya OJD, then nitaenda kwenye blending option, nitabadilishia rangi kama hivyo unavyoona. Kwa nadhani hapo umenielewa, nimebadilisha rangi kama hivyo. Baada ya hapo, hapa chini nina maneno yangu ya nitaandika graphics designer. Baada ya hapo nitayakuza katika ukubwa fulani, nitayakuza mimi katika ukubwa fulani ambao ni mzuri ambao unaonekana kama hivyo unavyoona hapo. Nitakuwa somehow nimerelate na hii logo yangu, japokuwa hii katika logo yangu huku nilitumia Times New Roman, nilitumia huku nimetumia Times New Roman, kwa nilitumia katika logo yangu ya mwanzo nilitumia font ya Algerian. Unaona logo yangu ni nzuri na inavutia.
Kwa hiyo kama nimeelezea hapo jinsi ya ku separate hayo maneno mawili, nimetumia selection tool ambayo ni ile pale nimeionyesha vizuri kabisa, na kama unataka kutumia logo kama nilitengeneza mimi mwanzo kule, nimekwambia nilitumia Algerian font au font ya Algerian. Usisahau kusubscribe, comment na kushare. Kama una kitu kingine katika multimedia, naomba uandike katika comment na nitakufulfill very much. Stay tuned.